Karibu tuzungumze michezo kwa kubwa zaidi. Hii ni Mtanange TV pamoja na Sport Point. Langu jina ni Salome Naftari, nyuma kamera ni Nusu Hela Brand mwenyewe. Tuko hapa na Dossa kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi, mnyama Simba hapo jana amedondosha alama 2 na dhidi ya TRA, huku juzi tumeshuhudia Young Africans akiokota alama 3 dhidi ya Pamba Jiji FC, nyama ambayo ilimshinda Simba, mnyama mkali. Young Africans ameenda kujilia kiulaini kabisa. Dossa anasemaje? Mbio za ubingwa zinasemaje? Kelele zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba kuona kwamba mambo yameshakuwa magumu. Ubingwa ni kama wanauona unaenda upande wa pili mara ya 5 mfululizo. Dossa tunaweza kuzungumza naye. Dossa, kwema?
Kwema. Mungu mwema, namshukuru.
Vizuri kabisa.
Bila shaka niko vizuri.
Ijumaa leo.
Ijumaa mubaraka.
Nimekuona umeenda kuswali au ndo unajiandaa kuelekea?
Ndio najiandaa Salome, sisi tunaswali saa 7 kamili.
Okay.
Kwa hiyo saa 6 kamili tunakuwa tunatakiwa tuwe kwenye nyumba ya ibada.
Ibada. Sawa Dossa. Maana unafurahi?
Nafurahi kuona mtani wangu anaendelea kudondosha alama. Au sipati kusema hivyo.
Sawa Dossa, tuanzie hapa. Wakati tunaelekea kwenye hii michezo miwili, nikizungumza Simba pamoja na TRA, lakini Young Africans pamoja na Pamba Jiji. Tulikuuliza tathmini yako kuelekea hii michezo na ulisema Simba anaenda kushinda, lakini pia Young Africans anaenda kushinda. Mambo yamekuwa tofauti. Young Africans amezichukua zile alama 3 kama namna ambavyo ulizungumza, lakini kwa mnyama Simba imekuwa tofauti. Hapo jana tuanze kumchambua, amedondosha alama 2 dhidi ya TRA. Simba walikuwa wapi jana Dossa, tukianzia hapo?
Eneo la ushambuliaji, eneo la ufungaji ndilo lilokwamisha Simba. Lakini binafsi naendelea kusema Simba jana ametupa mechi nyingine bora sana. Hongera sana kwa TRA. Ni timu ambayo haina muda mrefu, ni timu ambayo haiimbwi sana, lakini timu ambayo imechukua alama 2 kutoka kwa vigogo wakubwa kwenye Dar es Salaam Derby. Mechi ya Simba vs TRA ni mechi ambayo ilitupa kila kitu kasoro magoli. Ni mechi ambayo ilitupa nguvu, ni mechi ambayo ilitupa quality, ni mechi ambayo ilitupa unyumbulifu, lakini vile vile ni mechi ambayo ilitupa contact zile za kwenye football. Kwa hiyo so far vilabu vyote vimecheza vizuri. Mbaya zaidi ni Simba kutokufunga goli. Na hili swala la Simba kutokufunga goli, Mtanange na Sports Point always tunalisema, shida ya Simba haipo kwenye eneo la namba 10. Shida ya Simba halipo kwenye eneo la midfield. Shida ya Simba halipo kwenye eneo la central back, nikimaanisha center half. Wala shida ya Simba haipo kwenye eneo la goalkeeper. Of course goalkeeper kuna mambo anayafanya, lakini binafsi siamini kwamba tatizo la goalkeeper ni tatizo la moja kwa moja ndani ya Simba Sports Club. Lakini nitakubali na nitakiri eneo la ushambuliaji ndani ya Simba Sports Club lina tija na lina kila sababu viongozi wa Simba, waasisi wa Simba kuliangalia kwa jicho pevu sana. Na kama ikitokea Simba anakosa ubingwa, basi eneo namba 1 kulaumiwa ni eneo la ushambuliaji. Wana Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri binafsi, lakini namuona ni mchezaji ambaye anahitaji muda, ni mchezaji ambaye anahitaji nguvu kazi kutoka kwa midfield wake, lakini vile ni mchezaji ambaye anahitaji mentality ya kutosha kuelekea kuwapa Simba ubingwa. Kama akiendelea vile, ni dhahiri shairi kabisa naweza nikasema Simba inaelekea kukosa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kama wakiendelea vile, eneo la ushambuliaji.
Yes. Eneo la ushambuliaji ni changamoto kubwa kwa sababu una mshambuliaji kama Selemani Mwalimu, lakini kwenye benchi la ufundi una Mwangosi. Mwalimu anashindwa kumuingiza Mwangosi akiwa kama second striker, anamwamua kumchukua Yahaya Mbegu kwenda kucheza eneo la ile unaonekana kabisa ni changamoto kwenye eneo la ushambuliaji wa Simba. Lakini sitaki kuitoa Simba kwenye mbio za ubingwa kwa sababu nchi ya Tanzania vilabu vikubwa ni viwili, vilabu vya ushindani ni vitatu. Yes, vilabu vikubwa ni Simba na Yanga. Vilabu vya ushindani kuna Yanga, kuna Simba, lakini huwezi kumwacha Azam FC. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki kuamini kwamba Simba ameondoka kwenye mbio za ubingwa. Sitaki kuamini kwamba Simba sio bingwa msimu huu. Naamini akirekebisha makosa yake, akifocus kuelekea mechi za mbele, naona kabisa ligi itaendelea kwa ushindani kabisa kwenye sehemu ya ubingwa.
Dossa, unaamini hivyo, lakini hebu twende moja kwa moja tukazungumze namna ambavyo mashabiki wa Simba wamereact hapo jana baada ya kudondosha alama 2. Nafikiri utakuwa umepitia. Wako ambao sasa wamempitisha Young Africans kuwa bingwa mara ya 5 mfululizo, wako ambao wameanza tena kulaumu uongozi wao.
Vilio vimeanza kusikika kama ambavyo alizungumza Ali Shabani Kamwe kwamba muda sio mrefu vilio vitaanza upande wa pili. Vilio vimeanza hapo jana. Vita tena imeanza kutupwa kwa viongozi. Twende kwenye namna ambavyo mapokezi ya mashabiki wa Simba wamepokea sare ya hapo jana dhidi ya TRA. Kwako unaizungumziaje?
Of course ni matokeo ambayo yameumiza sana wana Simba kwa sababu Simba daraja lake sio TRA. TRA ina daraja dogo sana kwa Simba Sports Club. Lakini unapokosa alama tatu kwenye mechi muhimu, kwenye mechi ambayo itakwenda kukusogeza hatua moja kwenda nyingine, ni lazima kama shabiki, kama mwanachama uende uonyeshe namna ya kuchukizwa kwenye jambo. Lakini pia halikuwa jambo zuri kwa baadhi ya mashabiki wa Simba kuwataki moja kwa moja viongozi wao, kuwakashifu, kuwaponda wachezaji. Kwangu mimi halikuwa sawa kwa sababu huu ni wakati ambao wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba walipaswa kuwahendo wachezaji wao, kuwahendo viongozi wao kwa namna moja ama nyingine. Swala la timu kutokupata matokeo all the world inatokea situation kama ile. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusiana na mashabiki wa Simba, ni lazima wafanye kazi ya ziada kuhakikisha wanawakumbatia viongozi wao, kuhakikisha wanawapa moyo wachezaji wao. Bado huwezi ukaiondoa Simba kwenye resi ya ubingwa. Bado huwezi ukaiondoa Simba ukasema yes, kwa kupoteza sare ile basi Simba ni anakosa ubingwa, kwa sababu mshindani number 1 wa Simba Sports Club ni Yanga, na Yanga mwenyewe pia ana tabia za kudondosha alama kama hivi suluhu suluhu. Kwa hiyo labda uniambie kwamba Yanga hatosuluhu tena, labda uniambie kwamba Yanga hatofungwa tena, yes, na mimi nitatoka front nitasema yes, Simba hana nafasi ya kuwa bingwa. Lakini kama itakiwa mpinzani wake naye ana nafasi ya kudondosha alama, kama itakuwa mpinzani wake naye ana sifa za kupoteza michezo, yes, lolote linaweza likatokea kwa Simba Sports Club.
Tumeshuhudia msimu uliopita mechi ya mwisho kati ya Simba na Yanga ndio ulienda kuamua nani kuwa bingwa. Kama ile mechi Simba angeshinda angekuwa bingwa, lakini akufurukuta. Tuzungumzie sasa hivi ambapo gepo la pointi ni alama 8. Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi, lakini matumaini ndo haya yameweza kufifika kwa mashabiki wa Simba. Gepo la alama 8 inaonekana kuwa kubwa zaidi. Wanajiuliza nani wa kwenda kumzuia Young Africans ambaye yeye akiona ubingwa huko mbele yake anafanya kila namna kuweza kupambana kuchukua ubingwa.
Yanga na mechi vs Simba, mechi ngumu kabisa. Yanga na mechi vs Azam, mechi ngumu kabisa. Lakini vile vile pia Yanga na mechi Mbeya City. Tumeona mechi ya kwanza Mbeya City performance nzuri, lakini vile vile Yanga pia ana mechi vs TRA. Yes, ni moja ya timu ambayo inatafuta kuongelewa zaidi ni TRA inapocheza na Simba, inapocheza na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini Yanga pia ana lot of challenge ya kupata kwenye hizi mechi 4-5 ambazo mmezitaja. Kwa hiyo mimi si rahisi kusema kwamba Yanga ni direct moja kwa moja atakuwa bingwa. Wao wachezaji wenyewe wanajua tunaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Simba. Wachezaji wenyewe wanajua wanaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Azam, dhidi ya TRA, dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo ikitokea shabiki anasema kwamba Yanga ni bingwa moja kwa moja, of course ni maoni yake, tutakubali. Lakini to me naamini ligi bado ngumu na ni ligi ni marathon ya ligi kuu Tanzania bara.
Moja ya kitu ambacho Dossa ulikisifia walichokifanya viongozi wa Simba ni kushadadia ili sakata la Damaro na kusema taarifa watenda kasi, lakini pia watenda hadi FIFA. Lakini hapo jana tumeshuhudia kelele za mashabiki wa Simba wanasema wanawalaumu viongozi kufocus na vitu ambavyo havina msingi kama hili la Damaro, badala ya kufocus na kuijenga timu kuhakikisha kwamba wanapata alama muhimu ili waweze kuwania ubingwa. Wanasema wao hawahitaji masuala ya Damaro, wao wanahitaji ni ubingwa. Wako sahihi kwenye hili mashabiki wa Simba?
Timu inajengwa kwa misingi ya kanuni na sheria. Swala la Damaro ni swala la kisheria na ni swala la kikanuni. Kwa hiyo huko pia panahitajika kujenga timu, kwa sababu sijui nitumie Kiswahili gani fasaha, lakini kama itakuwa kuna mchezaji amekiuka misingi ya kikanuni na kisheria, basi huwezi ukajenga timu kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi naamini viongozi wa Simba wanajua wanachokifanya. Viongozi wa Simba wanajua watakachokipata. Mashabiki wanapaswa kuwaunga mkono viongozi wao. Swala la kupambania kanuni na sheria si swala la Simba tu. Swala la kupambania sheria na kanuni ni swala ambalo hata Mbeya City anahitajika kulifanya, Coastal Union anahitajika kulifanya, na vilabu vingine vyote vinahitajika kufanyaje? Kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kwamba ni jambo kubwa kwa viongozi wa Simba kupambania sheria na kanuni au kupambania haki kwenye mpira wa miguu. Mimi naamini kama ni haki Simba wataipata.
Na kama ni haki wataipata Simba, hawa hawa mashabiki wa Simba watakuja watawapongeza viongozi wao, watakuja watawaheshimu viongozi wao. Kwa hiyo ni swala la muda na ni swala la kuwa na subra, ila naamini viongozi wa Simba wanajenga timu yao, kwa sababu Simba haikuwa Simba hii ambayo leo tunaizungumzia. Simba ilikuwa kila ikicheza na timu yoyote Simba inapoteza, ikicheza na timu yoyote Simba inasuluhu. Nowadays Simba inaenda kutoa mechi ngumu dhidi ya Yanga, nowadays Simba inaenda kutoa mechi ngumu dhidi ya Azam FC, dhidi ya TRA. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba viongozi wa Simba wanaacha kufuatilia mambo ya msingi ya kuitengeneza timu, wanaenda kupambania mambo ya Damaro. Kama ingelikuwa hawapambanii timu kuitengeneza timu, Simba singekuwa na uwezo wa kuchukua alama moja dhidi ya Yanga. Na si tu alama moja, naendelea kulisema na ile nitalisema sana. Mechi ya Yanga na Simba, Simba alihitajika kunufaika zaidi kuliko Yanga. Sijui umeelewa vizuri. Na hii yote ni kwa sababu viongozi wao wamesimama, viongozi wao wanafanya kila linawezekanalo ili wana Simba wawe na furaha, ili Simba ipate matokeo. Kwa hiyo mimi ukiniuliza swali kama hilo, kama Simba, viongozi wa Simba wako sahihi kufanya kila wanachokifanya, isipokuwa muda unawahukumu. Kama muda ungekuwa umetoa majibu kabla ya mechi ya jana, maneno yale usingeyasikia. Kwa hiyo all on all, mashabiki wa Simba wana pati yao na viongozi wa Simba wana pati yao, kila mtu akae kwenye pati yake kuitengeneza timu.
Tofauti iko wapi kati ya mashabiki wa Simba na Young Africans kwenye hili? Naenda kuuliza Dossa. Young Africans tulishuhudia akipoteza, akidondosha alama 2-2 kwenye takriban michezo mitatu, nikimaanisha akitoa sare. Lakini malalamiko yalikuwepo kidogo kuhusiana na kocha, uongozi ukakaa na kocha na akaendelea kusalia na gurudumu linasonga. Lakini kwa Simba inaonekana mashabiki wanakuwa wanashauti sana na kupeleka mashambulizi sana kwa viongozi wao, tofauti na kwa upande wa Yanga. Nini kinaleta utofauti hapa?
Salome unanibana sana.
Tuende vizuri hapo. Nini kinaleta utofauti?
Okay. Eneo la mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kupitia kwenye engo ya viongozi wamepishana sana. Mvua Salome inanyesha. Niendelee.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Tuendelee.
Hata sisi wakati tumetoa suluhu mbili tatu mfululizo tulipaza sauti sana. Na sauti yetu tulipaza na ikasikika. Tulikuwa tunadai engo ya benchi la ufundi. Salome shahidi, moja ya benchi la ufundi ambalo limefanywa marekebisho kwenye dirisha hili ni la Yanga, huwezi ukaacha kulitaja. Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa sana, isipokuwa viongozi wa Simba wana changamoto kubwa ambao hili lazima ulijue. Viongozi wa Simba wako mbali sana na mashabiki wao. Nitakupa siri, lakini naona muda bado.
Nipe siri.
Viongozi wa Simba wako mbali sana na timu yao. Why?
Kwa namna gani?
Yes. Yaani viongozi wa Simba wao wanaamini wao wenyewe wanaweza wakapushi ajenda na zikakubalika. Wanaweza wakasema kitu na kikakubalika. Kumbe sio kweli. Mimi nilikuwa kwenye
Kwenye nini?
Nitatoa siri za kambi.
Zungumza Dossa. Kwenye nini?
Salome, mvua. Yaani shida ni mvua, lakini hili jambo ni la kimsingi sana.
Siri gani hiyo Dossa?
Hayo mambo mtanange tutatafutia muda wake maalum. Utofauti wa Simba, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Lakini nakuacha na hili. Ipo taasisi mashabiki wao wanawakumbatia zaidi kwenye bahasha.
Ipo taasisi
Taasisi mashabiki wao wanawakumbatia zaidi kwenye bahasha. Kwa hiyo tukipata muda tutakuja tutadiscuss hizi.
Aliwahi
Nani aliwahi kunufaika na nitawataja kwa majina ambayo wamewahi kunufaika kwenye huo mchakato.
Unanikumbushia kauli ya Haji Sunday Manara.
Yes.
Alizungumza hivi karibuni akasema mashabiki wa sasa hivi wa Young Africans wanalipwa.
Kwenye mitandao kila mtu anasema la kwake. Ila wewe unatakiwa usubiri la kwangu. Nani nitamtaja, nani nitamwacha. Ila kwenye taasisi kuna mashabiki wao fulani wanawalipa.
Wanafaidika na hilo.
Yes.
Yaani wanawakumbatia mashabiki wao.
Wanawakumbatia. Na ndio maana ajenda za timu hii na timu hii zinakuwa tofauti sana kwenye kukua. Yaani leo wananchi wakiamua kuposti ajenda yao inakuwa ni ya kitaifa kabisa. Lakini wale wengine wakiamua kuposti ajenda yao inakuwa kama vile ya kata. Yaani inaweza ikastiri 2 hours Afrika ikaisha. Kwa hiyo hili ni swala ambalo viongozi wa Simba wanapaswa sana kuliangalia. Huwezi ukatengeneza ajenda wewe viongozi afu ukaimaliza wewe mwenyewe viongozi. Yaani leo mashabiki wa Simba wamejigawa. Wapo wanaamini kwamba Mo Dewji anastahili kuwa Simba zaidi.
Wapo wengine wanaamini Try Again anatosha kuwa Simba. Wapo wengine wanaamini kwamba nani mzabuni wao Jayrutty ndio anastahili kuwa Simba zaidi. Kwa hiyo hili linaletwa ni kwa sababu kule juu wameshindwa kutengeneza system ya kuwakumbatia nani mashabiki, na hili ndio linaloongosha sana mashabiki nani klabu ya Simba. Yaani leo Simba ikienda Morogoro inakuwa yeye ni mgeni kuliko ile timu ambayo inacheza nayo, na hakuna kwenye mpira huo. Simba tumezoea Simba na Yanga zinapokuwa kule, wale ndio wanakuwa na mashabiki wengi kuliko vilabu vingine, wale ndio wanakuwa na power kuliko vilabu vingine. Na hili utalikubaliana na mimi, msimu uliopita Simba alienda kufanywa fitina kule Pamba kwa sababu Simba amekosa organization kutoka chini kwenda juu. Umeona vizuri? Lakini ukija huku kwengine organization ni kubwa. Yaani leo shabiki ambaye anaanza kuzungumza na Mtanange, anaanza kuzungumza na Sports Free, ni rahisi sana kuzungumza na leader of club. Umeona vizuri? Lakini huku tofauti. Kwa hiyo ili viongozi wa Simba na ili nao walichukua kwa makini sana, hii engo wasidharau, kwa sababu mpasuko ni mkubwa ndani ya Simba na unaletwa ni kwa sababu nyinyi wa juu mmeshindwa kuwakumbatia. Wamesahau kwamba wao ndio timu pekee duniani wanaotumia slogan ya nguvu moja. Unajiuliza nguvu moja iko wapi? Leo yule wa Karume anasema lake, leo yule wa Sinza anasema lake, leo yule wa Kariakoo yule sijui nani machungaji naye anasema la kwake. Kwa hiyo huwezi ukapata kitu, ni lazima viongozi wa Simba wakae, waite mashabiki wao, hata ni baadhi tu, lakini wale ambao wanakuwa na sauti kubwa waamue wanatengeneza timu ambayo itakuwa bora kwenye uongozi, itakuwa bora mpaka kwenye nini, kwa shabiki. Na huku ndio maana ule upande mwingine unafanyaje, unafanikiwa. Sijui umenielewa Mtanange? Umenielewa vizuri? Na ndio maana nikasema next time nitakuja nitataja ni taasisi gani inalipa hawa mashabiki ambao kazi yao kubwa ni kwenda kupushi nini ajenda. Nitakuja na nitakuja mpaka na kiasi ambacho amefanyaje, amepokea. Mimi si nilikuwepo kuna nini? Ah, basi bwana.
Sawa Dossa.
Yes.
Tuende kwenye hili hapa jingine. Jana mashabiki wa Simba kingine wanalalamikia, wanasema kwamba kuna timu ambazo wao wakienda kucheza nazo ni kama fainali, lakini timu hizo wakikutana na Young Africans, Yanga inapita kiulaini sana mpaka unajiuliza hii ndo ile timu. Wanamaanisha kwamba Young Africans wanazicheza hizi mechi nje ya uwanja zaidi kuliko ndani ya uwanja, kitu ambacho Simba wameshindwa kukifanya hiko. Kina usahihi kwenye hili?
Na utarudi pale pale niliposema kwamba viongozi wa Simba mashabiki wamewatupa, mashabiki wa Simba wamewagawa. Umeona vizuri? Yaani leo ni rahisi kukubali hoja kama hiyo kwamba klabu ya Yanga inacheza mechi zake kama vile watu wanavyosema, lakini hii yote inaletwa kwa sababu viongozi wa Simba wameamua kuwakatia mapanga mashabiki wao. Hivi inawezekanaje? Leo shabiki wa Simba anasema kwamba mechi Simba akicheza na vilabu vingine mechi inakuwa kama fainali. Sasa wao waulize mashabiki wa Simba, kwa nini wao wakicheza na Tabora inakuwa na TRA inakuwa tofauti, na kwa nini wao wakicheza na Yanga inakuwa nini ni tofauti? Kwa sababu mimi naamini moja ya mechi bora ambayo Simba imewahi kutupa ni Yanga vs Simba. Lakini unajiuliza kwa nini ile mechi Simba aliocheza na Yanga hakuitoa dhidi ya nini? Ya TRA jana. Hapa pia kuna uwalakini. Mimi ninachokiamini mimi, viongozi wa Simba wakae na mashabiki wao. Viongozi wa Simba wakae na wanachama wao. Mzizi na shida inatokea huku chini, sio kama watu fulani wanacheza mechi zao. Hivi mimi naamini wale Tabora, TRA wale wana nguvu gani ya kuizuia Simba? Na kama jana walicheza mechi yao, mbona mechi ya kwanza walishinda goli 3 Simba? Sijui unaelewa. Mashabiki wanaweza kujiuliza hili. Mimi najua mpira kiasi fulani. Naheshimu jana Tabora alikuwa bora sana. Naheshimu sana Simba jana kuwa kwenye kiwango chake 100%, na ndio maana matokeo akapelekea kwa suluhu kwa suluhu. Lakini naamini bado Simba wapo kwenye race za kugombania nini? Ubingwa wa Tanzania bara, nikimaanisha kama NBC.
Moja ya nyota ambao sasa hivi wanaimbwa sana ni Chobwedo, ambao tumeshuhudia kwenye mechi za hivi karibuni, hasa walivyokutana na Simba. Tulishuhudia pia wakikutana na Azam FC. Amekuwa mwiba kweli kweli, lakini pia alikutana na Young Africans. Na hapo jana taarifa zinatoka kwamba Young Africans tayari mmetua kumalizana na Chobwedo. Kwanza tuzungumzie kiwango chake na anastahili kwenda kutua Young Africans.
Sisi mashabiki wa Manchester United tulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Antonio Valencia. Ni mchezaji ukimwangalia kwa jicho la kawaida unamwona ni mchezaji ambaye hana impact ndani ya timu. Ni mchezaji ambaye matumizi yake makubwa zaidi ni nguvu kuliko mentality.
Si umeelewa vizuri? Huyu ndo Chobwedo. Chobwedo ukimwangalia kwa macho unaweza ukasema ni mchezaji wa kawaida sana. Chobwedo ukimwangalia kwa jicho dogo unaweza ukasema ni mchezaji mwenye kutumia nguvu, lakini miongoni mwa wachezaji ambao moja anazungumzwa zaidi kwenye nchi yetu sasa hivi ni Chobwedo. Pili ni miongoni mwa mchezaji ambaye hapa kwa Chobwedo hapa anaitwa nani?
Chobwedo.
Sijekaa na hivi nampatia unamkosea?
Chobwedo. Unampatia.
Chobwedo eh? Namsikia mzee wangu Magoma anasema yeye angekuwa kocha wa Yanga angemuondoa Buba, angemwambia Chobwedo njoo ucheze. Kwa hiyo hapa mimi namprivilege sana mzee Magoma. Naamini mzee Magoma mpira anaujua.
Uko sahihi.
Yes, na leo sitoshangaa kumuona Chobwedo anacheza Yanga. Sitoshangaa Chobwedo, sitoshangaa. Nitakapomtaja chukulia tu hivyo hivyo. Na shida ya ulimi.
Naelewa.
Sitoshangaa kumuona Chobwedo anacheza ndani ya Yanga. Moja, ana energy. Pili, ana speed. Tatu, ana matumizi makubwa ya kuwapush timu yake kuleta mbele, timu pinzani kuibakisha nyuma. Tatizo lake ni moja tu, anakuwa ni winga direct, yani ni yule winga wa kizamani ambaye atakapoangalia ndio huko huko, lakini atapokutana na makocha ambao wana accuracy kubwa ya mpira wa miguu, wanaujua mpira vizuri, timu ambayo ina gym, timu ambayo inakula kwa wakati, timu ambayo ina wachezaji wengine ambao watakuwa contribution kwake yeye, mimi naamini Chobwedo atabadilika na naamini Chobwedo atabadilisha uchezaji wake. Lakini pia mimi naungana sana na mzee Magoma, Chobwedo ni bora kuliko Buba. Kwa hiyo kama hili lisemwalo na Hansi Rafael, Chobwedo anaenda kucheza Yanga, kwangu mimi nanyonyoa mikono na appreciate usajili huu. Ni usajili bora kwa mikono miwili, kwa mikono miwili, wala sina shida nao, kwa sababu hata uwe ni mwenda wazimu kiasi gani, lakini uwezi ukamweka nje Chobwedo alafu Buba ikaa anacheza ndani ya uwanja.
Pokea kwa mikono miwili.
Binafsi mimi naamini,
Chobwedo ni bora
mimi naamini, na kama atakuja kwetu itakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye timu.
kuliko Buba.
Mimi naamini atakuwa ni msaada mkubwa kwenye timu.
Tumzungumzie Allan Okello. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulimkumbatia sana Allan Okello hata nyakati ambazo wanapitia ngumu, watu wanasema Young Africans wamepigwa, lakini kwa unasema kwamba kocha bado hajajua namna ya kumtumia vizuri Allan Okello. Tuzungumze kwenye hili. Tumeshuhudia mwendelezo wake bora zaidi dhidi ya Pamba Jiji, pia ametoa assist 3. Huyu ni Allan Okello, lakini bado anaendelea kufunga. Watu wanaanza sasa kumlinganisha pamoja na Libasse Gueye, wanasema sasa hivi Allan Okello ni bora zaidi kuliko hata Libasse Gueye. Twende hapo kwa kiwango cha Allan Okello sasa hivi ambacho anaendelea kukionyesha Young Africans.
Utofauti wa Libasse Gueye na Allan Okello ni overspeed. Overspeed. Yaani Libasse ana speed zaidi kuliko Allan Okello. Lakini Allan Okello ni creativity midfield. Ni mchezaji ambaye anaweza akakupa option mbili mpaka tatu. Anaweza akakupa kazi as a winger, as a number 10 ama as a number 9. Mimi ni muumini wa Allan Okello na niliwahi kusema kitu ambacho Pedro, kocha anaitwa Pedro, anamkosea sana Allan Okello nikimtumia kama as a wing. Timu pinzani zetu za sasa zinaamini mpira unachezwa pembeni. Kwa hiyo wanapushi sana pembeni. Allan Okello hana energy hiyo. Allan Okello hana speed hiyo kwenda kupishana na wapinzani. Lakini unapokuja kwenye eneo la katikati ya uwanja akiwa kama as number 10, ni mchezaji ambaye anahitajika kutumia maarifa kuliko nguvu. Na ndio maana leo Allan Okello anaamua kuassist mchezo mmoja assist tatu, na sio kwa bahati mbaya, ni talent aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuamini kama Allan Okello mwalimu akimwamini kucheza eneo la katikati, eneo la namba 10, Allan Okello atafanya makubwa kuliko haya aliyofanya juzi. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mdogo, lakini pia ni mchezaji wa future. Ni mchezaji ambaye ukimheshimu atakuheshimisha sana kwenye timu yako. Kwangu mimi ni mchezaji bora.
Hii ndio maana inakuja kwamba kuna wachezaji ambao wanahitaji kuzoea mazingira kwanza ndio waingie moja kwa moja kwenye mfumo, na wale ambao wengine hawahitaji hata muda.
Sio Buba.
Sio? Hamtaki kumpa muda Buba.
Mimi sio Buba, sio Buba. Mchezaji, ili umtambue mchezaji inakuhitaji 1 second kumjua mchezaji ni mzuri au mbaya. 1 second tu. Allan Okello received yake na kuonyesha kwamba huyu ni mchezaji bora. Received yake, touch yake inakuaminisha kwamba huyu mchezaji Ni mchezaji ambaye hata ukisema unampa muda, yes, anaweza kadeliver baadaye, lakini sio kwa wachezaji wengine. Kuna wachezaji unaweza ukawapa muda hata wa miaka 10 na bado akakwambia ligi ya msimu, ligi ya kwenu ina changamoto. Hii yote ni kwa sababu yeye hakuwa ni mchezaji wa kipaji. Ni mchezaji tu ambaye akifanya vizuri mazoezini mwalimu anaenda kamwamini, nenda kafanya vizuri. Tuliwahi kuwa na wachezaji hao, lakini Allan Okello ni tofauti kabisa na wachezaji ambao tunaweza tukafanya kuwafananisha naye. Kwangu mimi ni mchezaji ambaye hata ukimpa muda wa mwaka mzima atakupa kitu ambacho unakihitaji. Hata ukimpa muda wa lisali moja atakupa kitu unachokifanya, unachokihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi itoshe kusema na nitaendelea kusema Allan Okello miongoni mwa namba 10 bora kwenye nchi yetu ambayo anaendelea kupa vitu ambavyo sisi kama watu wa mpira tunaamini tunavihitaji na tunaamini ataendelea kuwa bora zaidi ya pale ambapo alipo bora.
Tumalize na hila hapa. Young Africans mlipitia struggle kidogo, na wewe mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unasema Young Africans imeshuka. Michezo hivi karibuni imewapa nguvu Yanga. Ali Shabani Kamwe hapo jana nimemsikia akizungumza na waandishi wa habari, anasema Young Africans kwa sasa imejipata na hakuna timu ambayo itaenda kumzuia Young Africans kuchukua ubingwa, na akaweka wazi hata mechi yao na Simba marejeano, hata refa awe Ahmed Ally bado hakuna wa kuwazuia. Yani Simba wachague wao mechi ichezwe wapi, refa awe nani, ni wao tu. Ni kweli Young Africans sasa hivi imejipata baada ya kuwa kwenye struggle ya hivi karibuni.
Nimpongeze Ali, ni mtu wa mpira licha kwamba ni msemaji wa klabu, lakini mpira anautambua vizuri. Ali amechukua maoni yetu na ametuprove kwamba kile tulikuwa tunachokisema kilikuwa kina uhalisia. Dossa wakati anasema timu imeshuka, kuna baadhi ya watu hawakumwamini, hawakumuelewa. Kuna wengine ambao akili zao ni zero brain, walisema yule jamani kama sigara kali anawasha huku na huku, zile ni zero brain. Lakini kwa mtu mwenye mentality ya mpira wa miguu anajua kwamba Yanga kuna kipindi ilikipitia ni kibaya. Leo Ali anapokuja anasema kwamba yes, klabu imeimarika. Na mimi nimwambie Ali, miongoni mwa klabu ambayo imerecover kwa muda mfupi ni Young Africans. Only siku 16 Yanga imerecover, imerudi kwenye utawala wake. Yes. Kwa hiyo mimi nitampongeza Ali, lakini pia nitapongeza viongozi. Moja, kwa kutatua changamoto ambayo sisi kama mashabiki tuliona pale kuna shida. Mimi number one nilisema kwenye eneo ambalo Yanga lina shida kubwa zaidi ni eneo la benchi la ufundi. Viongozi wamesikia, wametuelewa. Leo viongozi wamemuongeza pale Molini. Molini hakuja pale kwa bahati mbaya, amekuja pale kwa sababu ameona endelea na mwalimu huyu huyu. Na mimi nilienda mbali nikasema kama mwalimu akibaki mimi nitahama. Nilisema hii lazima niwakumbushe watu wako.
Ulisema ila alivyoongezwa Mourinho ukabaki.
Nika relax. Nika relax. Nikaamini kuna kitu kipya kinakuja, kwa sababu ili ufike tembea na watu.
Ili ufike.
Yes, tembea na watu. Na ili ufike kwa kuchelewa, tembea peke yako. Mwalimu Pedro anatembea na watu, ndio maana amefika kwa haraka. Sio mtanange, umeelewa vizuri? Ili ufike, tembea na watu.
Ili ufike kwa kuchelewa,
Tembea peke yako. Mwalimu Pedro amekubali ili kufika kwa haraka.
kutembea na watu
Nimpongeze moja kwa kupokea ushauri wa viongozi, pili kwa kupokea ushauri wa mwalimu msaidizi. Mimi naamini kama tukiendelea hivi, yes, tutakuwa ni timu nzuri zaidi. Lakini pia Ali Shabani Kamwe nimkumbushe, vilabu hivi viwili vya Yanga na Simba kipimo chao ni wao wenyewe kwa wenyewe. Ili to prove maneno yake kwa 100%.
kwamba mmejipata.
Tuna prove, yes, tuna prove.
Yes.
Sitaki kumkosa hapa. Tuna prove. Lakini ili to prove kwa 100% ni lazima Simba acheze na Yanga. Na huku lazima Simba to prove kwamba yes, Simba imeimarika. Simba amesha to prove hivyo alivyocheza na Yanga mechi iliyopita. Sisi tumepitia changamoto. Ili to prove kwamba yes, tumerudi kwenye ufalme wetu, lazima tukacheze na Simba. Tuone Simba atatupa kitu gani. Tuone Simba atatuuliza maswali gani. Tuone Simba atatuaminisha kauli zetu kwamba sisi je, tumerudi kwenye uhalisia wetu, tumerudi kwenye ubora wetu. Lakini hatuwezi tukapima ubora kwa 100% kwa kumfunga Pamba, Mtanange na Sport Point. Only one team ambayo tangu imepanda daraja haikuwahi kupata hata goli moja kwenye mpira wetu wa ligi kuu NBC. Nielewe, sio kwa ubaya, ni Pamba FC. Yaani ukitafuta timu 16 kwenye mpira wetu wa Tanzania, timu ambayo tangu imepanda daraja ligi kuu ya NBC, sio tu kusuluhu, sio tu kushinda, hata kupata goli moja ni Pamba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo nachelea kusema kwamba tumeimarika kwa 100% kwa sababu Moja, tumefunga timu ambayo always tukikutana nayo tunaifunga. Nataka timu, yes, tukacheze na Azam. Nataka timu, yes, tukacheze na Simba Sports Club. Nitakuja mbele nikasema yes, nao tumejipata kwa 100%. Lakini sasa nabakisha akiba maneno. Nitasema bingwa lakini sio bingwa kwa 100%. Nitasema tutamfunga Simba lakini sio kwa 100%. Nitasema tutapata suluhu kwa Azam lakini sio kwa 100%. Bado naamini tuna muda kurekebisha kikosi, tuna muda kutengeneza kikosi, lakini vile vile tuna muda kutengeneza all team kuelekea ubingwa wa msimu huu.
Asante DOSSA.
Nikushukuru sana.